Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria kuelekea maeneo ya pwani yote. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo ya vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam pamoja na Pwani. Hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Iringa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hali ya joto inaendelea kuwako nchini ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto ni joto 33 katika mkoa wa Shinyanga. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Na hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya Ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba wanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Morogoro, maeneo ya mkoa wa Dodoma, maeneo ya Lindi na Mtwara, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.